Welcome to Real Life Corner. My name is Amos Jackson. Nakaribisha sana mabibi na mabwana. Leo nataka kuzungumzia point ya muhimu sana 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 sana. Nianze na swali. Umeshawahi kujiuliza kwamba kwa nini kuna watu wengine wamefanikiwa sana kwenye maisha na wengine hawajafanikiwa kama wale wengine? Hili ni swali ambalo mimi nimejiuliza na mpaka sasa naendelea kujiuliza. Na nimechukua muda kwa miaka yangu ya kuishi kufuatilia jambo hilo na kufanya research hapa na pale kwa undani. Mafanikio yanategemea unazungumzia ya namna gani. Mwanadamu ni mtu ambaye ana nafsi, ni mtu ambaye ni nafsi, ana roho na ana mwili. Mwanadamu ni mtu ambaye ana nafsi, ni mtu ambaye ni nafsi, ana roho. Mafanikio yanaweza yakawa katika maeneo yote haya matatu. Lakini leo nizungumzie eneo la mwili na hasa upande wa pesa au fedha. Nataka nizungumzie mafanikio katika eneo la fedha. Maombi, kuna watu waliofanya research wakasema maombi ya watu wanayoomba kumwomba Mungu wengi, labda katika makanisa na maeneo mengine, asilimia zaidi ya 90 yanahusiana na tatizo la pesa. Kwa maana ya kwamba hayo matatizo, huyu mtu angekuwa na pesa, nguvu hiyo ya maombi angeelekeza kuombea vitu vingine. Ili swali la pesa ni swali nyeti sana. Ni swali ambalo limeingiza watu kwenye matatizo makubwa, na vitabu vingi sana vimeandikwa kuhusiana na eneo hili la pesa. Financial success is crucial for your life. Na tunaishi katika ulimwengu swala la pesa lazima lijibiwe kwenye maisha ya mtu, haliepukiki. Unaweza ukawa na akili nyingi sana, lakini kama hujaweza kujibu tatizo la pesa bado utahangaika sana. Unaweza ukawa labda hata ni mtumishi wa Mungu ambaye unatumiwa na Mungu kwa nguvu sana, lakini kama hujaweza kusolve tatizo la pesa bado kuna shida. Unaweza ukawa ni mtu ambaye hata ni mjanja sana katika eneo moja au lingine la maisha, lakini inabidi ili eneo la pesa uweze kuwa umelishughulikia. Ni kuhusu sheria za pesa, the laws of money. Mafanikio ya pesa yana sheria zake, na leo nataka nizungumze sheria mojawapo tu, sheria ya kwanza ambayo tangu nimejifunza na naendelea kujifunza imebadilisha kabisa maisha yangu na nyumba yangu. Niitaje sheria hii kwa Kiingereza kwanza, alafu nitaisema kwa Kiswahili. Pay yourself first. Pay yourself first. Maana yake ni nini? Jilipe wewe kwanza. Sasa unaweza ukasema hii sheria ina maana gani? Nitaielezea lakini kwa mifano. Tuchukulie wewe unafanya kazi sehemu fulani na unalipwa labda mwisho wa mwezi milioni 5. Hizi milioni 5 ambazo unalipwa, naweza nikakuuliza unapolipwa zinaenda wapi? Watu wengi wanalipwa milioni 5 au labda milioni 2, milioni 1, milioni, haijalishi ni ngapi unalipwa, wengine ni laki ngapi, wengine ni elfu ngapi, haijalishi kiasi unacholipwa, lakini nikuulize, mwisho wa mwezi zinakuwa zimeenda wapi? Asilimia kubwa zaidi ya watu wakishalipwa mwisho wa mwezi wanajikuta hawana hela yoyote tena. Imeenda wapi? Takujibu, inaenda kulipia kampuni ya simu ambayo unatumia, inaenda kulipia umeme, inaenda kulipia maji, inaenda kulipia nyumba, inalipa ada ya shule, inalipia mavazi, unanunua chakula na mambo mengine mengi sana ambayo tunafanya. Haya mambo ni ya muhimu, lakini unakuwa mwisho wa siku umefanya kazi kwa bidii na kwa nguvu sana, lakini umewafanyia yale makampuni kazi, wewe umebaki. Sheria ya pesa ya kwanza inakwambia Jilipe wewe kwanza kabla hujayalipa haya makampuni na haya maeneo.